Down.
Hey, mambo vipi jamani, naitwa Ramadhani. Watu wengi wamekuwa wakiniomba kuwa nachanganya masomo Photoshop, Illustrator and Design, Adobe Premiere. Kwa wengi walikuwa wanataka sana niwape introduction ya jinsi gani, namna gani ya kuanza kutumia Adobe After Effects. So leo tutasoma kuhusu Adobe After Effects. So, ila tu kukumbusha kama hauja subscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kushare kwa wengine na wapate elimu hii. Okay. Hii ndo Adobe After Effects CC 2015. Kuna vitu vya kuzingatia mwanzo kabisa. Kitu cha kwanza kabisa, kuna hii sehemu inaitwa project. Hii sehemu ni ya project. Means kwamba kazi zako zote ambazo unataka kuzifanya au unazifanya zinakaa eneo hili hapa, upande huu hapa kushoto. So upande huu hapa unaitwa project. Kwa kazi zako zote, project zako zinakuwa zinakaa hapa. Either huwa umezi import kutoka kwenye Illustrator au Adobe Photoshop. Kwa ukizi import kwanza zinakaa hapa kabla ya kwenda sehemu yoyote. Kitu cha pili, hii sehemu ni composition. Hii sehemu ya ambao kwenye Adobe Photoshop kama ukitaka kufungua new document, ni sawa na hii hapa kwenye After Effects tunaita composition. Kwa hiyo uchai wako wote unakuwa unaufanyia eneo hili hapa. So, what is this? Okay. Sehemu hii hapa inaitwa preview. Kwa kama uko unafanya kazi yako ukitaka ku preview, ku play, unakuja unabonyeza play, next frame, last frame, hivyo sauti. Kwa hii ndo sehemu ambayo unaweza uka preview kazi yako. Unaweza ukabonyeza hapa au ukabonyeza space button space. Ukibonyeza tu unakuwa una preview kazi ambayo inakuwa inaonekana hapa. Chini kuna hii sehemu inaitwa effects and presets. Hii effects and presets ukibonyeza hapa kuna effects nyingi. Kuna hizi ni effects ambazo baada ya kuwa unakuwa unafanya kazi yako unachagua hiyo kitu yako ionekane vipi, iwe na transition gani. Kwa mfano kuna transition, kuna video copilot. Kwa hiyo kuna vitu vingi, generate, distort, color correction. Kwa hapa ndo kuna effects nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo ukibonyeza hapa ukasearch, ukisearch tu effects yoyote inakuwa inakuonyesha. Kwa mfano labda ukiandika lamp, hii lamp hamna. Kwa kifupi tu ukiandika kitu chochote ni ramp, yeah, ramp, gradient ramp, sorry, not lamp. Kwa hiyo unaweza ukaandika effects ambayo unaijua au ukaitafuta hapa manual. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana. Pembeni huko kuna characters ambao hata kwenye After, I mean Illustrator and Design kitu kama hichi kipo.
Ambapo hapa unabadilisha fonts, unataka kama ni regular au nini, color, kuongeza ukubwa wa fonts, vitu kama hivyo, kuwa bold, kuwa herufi kubwa zote, vitu kama kwa. Hii sio kitu kigeni kwa ambaye anayejua Photoshop na Illustrator. Paragraph pia hii inajulikana, ipo sehemu zote, kuweka maneno yawe center, yawe left, hivyo justify, kwa kitu kama hicho. Sehemu hii hapa, hii ni sehemu ambayo layer zako zinakaa kama kwenye Photoshop na Illustrator, labda sehemu ambazo layer zinakaa layer zako. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambapo layer zinakaa, sehemu hii hapa. Sehemu hii hapa ni timeline. Kwa hapa ndipo unapokuwa na seti muda na nini, kwamba frame yako iende muda gani, effect yako iende kwa muda gani, sekunde ngapi na vitu kama hivyo, inakuwa inaonekana hapa. Sasa basi, kwa wale walionifuatilia tangu mwanzo kwenye Photoshop, nilifundisha kitu hapa kwenye window, nilizungumzia kuhusu window, nikasema kuna vitu fulani vya kuzingatia sana kwenye Photoshop kabla ya kuanza. Basi na kwenye After Effects pia kuna vitu vya kuzingatia ambavyo hizi tiki zikitoka inakuwa shida kidogo kufanya kazi kwa sababu havipo. Kwa mfano hii effects and preset, nikisema nitoe tiki yake ambayo iko hapa, kwa nakuwa nimeiondoa. Kwa ni vizuri ukaiweka ili ikurahisishie kufanya kazi yako. Kuna hii character, kwa nikitoa ndo hii hapa inatoka. Kuna tools ambazo ndo hizi huku tools, ama kwenye Photoshop zenyewe zinakaa upande wa kushoto, ila huku zinakaa huku juu. Kwa nao ukitoa inakuwa mtihani kidogo. Hii composition ndo hii hapa, project ndo hii hapa naambia, timeline ndo hii hapa. Kwa hiyo hizi tiki zote ambazo ziko hapa zina umuhimu. Kwa hiyo ukizitoa, zipo nyingi, unaweza ukaweka zote, lakini vitu ambavyo ni vya msingi vya kuanza navyo ndio hivi hapa, ambao ni effects and presets, paragraph, preview ambao ndio hii huku, tools ambazo ndio hizi, composition, projects na timeline. Kwa kitu kama hiyo. Kitu kingine, umeshafanya hivi ambavyo nimeelezea kufanya. Kuna hii workspace ambayo ipo hata kwenye Photoshop standard. Mara nyingi sana mimi napenda kuweka standard. Hii zote zina maana. Ukiweka all pale maana yake ni kwamba zinakuwa kwenye window hizi zinakuwa nyingi nyingi, zinakuwa zimejitiki. Ila vizuri kuchagua vitu vichache ambavyo unavifanyia kazi. Kwa hiyo ili usihangaike, weka tu standard kama ilivyo kwenye Photoshop na nini na nini. Okay. Kitu kingine, ukishakuwa umefungua sasa project yako, unataka uanze mwanzo kabisa, kuja kwenye file, new, new, new project. Kwa hiyo ukishabonyeza new project, maana yake inakuja project mpya. Kama kwa kuna project ya zamani ulikuwa unaifanya, maana yake inaondoka. Hapa kwenye file kuna vitu vichache. Kuna open project, maana yake unafungua project ambayo ipo kwenye kompyuta yako, kwa unaenda unafungua kama ilivyo kwenye Photoshop. Open as hivyo. Open recent maana yake kazi ambazo umezifanya, ushazifanya. Kwa hiyo hapa inakuwa rahisi tu kuchagua kazi gani unataka. Kwa ukiklik tu hapa kazi ambayo ushaifanya, maana yake inakuja. Hizi browse nini na nini kama kule kule, close, close project, save as, kama hivyo. Kitu kingine cha muhimu hapa ni kwenye hii ya import. Kuja hapo kwenye import, Utakuja kwenye file, una import kazi ambayo ipo umeshaifanya kwenye Photoshop au Illustrator. Kwa hiyo una import kutoka kule kuleta huku, au kama ni logo, kazi yoyote tu ukisha import maana yake inakuja hapa kwenye project kwanza kabla ya kwenda sehemu yoyote. Import recent footage maana yake una import kazi ambazo ni nani, ni ushazifanya, kuona inakuwa rahisi kuzipata. Export kila mtu anajua, kwa unatoa kitu huku unapeleka labda tuseme kwenye Adobe Premiere hivyo na vitu vingine sio issue sana, lakini vitu vya msingi ni kwa ukishakuwa umeshaelewa sasa nini cha kufanya, kila kitu kipo tayari, umeshajua nini hii kazi yake wapi. Kitu cha kwanza kabisa ukishafungua hii file new project, unafungua layer sasa, document kama utafungua kwenye Photoshop. Kwa utakuja hapa kwenye composition, utabonyeza new
Down.